Biggest music international event to happen in Tanzania, and hopefully there will come more and more. That's has been my question, has been my prayer to these big platforms to happen here in Tanzania, because it's very good, because there's a lot of talents here that need to be seen. So once they come here, it helps a lot.
And do you think Bongo Fleva is going to be the next one? You know, Afro Beats has done his thing, Piano.
Definitely.
Do you think Bongo Fleva is the next one?
You can see now, definitely. You can see now from where we came from and now it's totally different. Whenever you used to have a big song like Komasava back then. Imagine now.
Thank you guys.
Shoe. Like, We can trust me.
Gotta go.
All the best.
How much is
All the best.
Photo op.
E bana, hicho ndicho alichokisema msanii wa muziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz akizungumza maendeleo makubwa ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava, huku akifanya comparison, akilinganisha pamoja na muziki wa Afrobeats ambao unaimbwa kule Nigeria, huku akisema kwamba anaiona Bongo Flava kwa kizazi kijacho inaenda kuwa mbali zaidi. Hasa ametolea mfano kwa kujipakulia minyama, kwa kutolea mfano ngoma yake ya Komasava, kwa kuonesha ya kwamba mmeona ukubwa ambao ameufanya na ngoma ile kwenda viral kabisa. Tumeshuhudia amefanya collab na Jason Derulo pamoja na wasanii wengine ambao wameweza kushiriki kwenye ngoma yake. Hivyo hayo ndo maneno ambayo ameingia nayo kwenye usiku huu wa tuzo hapa Zanzibar, kwenye usiku wa tuzo za Trace Awards.